Mheshimiwa Hemed amesema hayo katika hotuba iliyosoma kwa niaba yake na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, katika uzinduzi wa ripoti ya tathmini ya kitaifa ya stadi za maisha iliyofanyika ukumbi wa Hotel Verde Mtoni Zanzibar. Amesema serikali imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali katika kuimarisha elimu ikiwemo kufanya tathmini katika sekta hiyo, ambapo matokeo ya tathmini hizo yanawezesha kuangalia namna bora ya kuimarisha mitaala ya elimu nchini.
Serikali itaendelea kuchukua hatua na jitihada za makusudi katika kuboresha elimu kwa kufanya tathmini katika sekta ya elimu. Matokeo ya tathmini zinazofanyika ndiyo yatakayowezesha kuangalia namna bora ya kuimarisha mitaala yetu ya elimu na kuhakikisha kwamba muhtasari na vitabu vya kiada na ziada vinaenda sambamba na mitaala hiyo. Aidha, serikali imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali wa elimu katika kuhakikisha kwamba wanapata taarifa sahihi ya matokeo na elimu ya makuzi ya watoto wetu.
Aidha, Mheshimiwa Hemed ameitaka jamii kusimamia stadi hizo kwa mustakabali wa vijana na taifa na kushirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha stadi hizo zinapewa kipaumbele katika maeneo yote wakiwa nyumbani na skuli.
Matarajio yangu kwamba matokeo ya utafiti huu yatakuwa ni chachu ya uboreshaji na utoaji wa stadi hizi kuanzia nyumbani, mashuleni. Stadi hizi ni muhimu sana kwa mustakabali wa vijana wetu na taifa letu kwa ujumla, na ni wajibu wa kila mmoja wetu, mzazi, mlezi, wajasiriamali na walimu kushirikiana pamoja katika kuhakikisha stadi hizi zinapewa kipaumbele katika maeneo yote, yaani nyumbani na shuleni.
Naye naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Mheshimiwa Ali Abdul Gulam Hussein ameeleza kuwa wizara inaendelea na uandaaji wa mabadiliko katika sekta ya elimu, ambapo uwepo wa mwongozo huo utasaidia katika kutoa dira ya kukamilisha kazi hiyo.
Sisi kama Wizara ya Elimu, ripoti hii ina umuhimu mkubwa, kwa maana kama wizara kwa sasa tumeunda kikosi kazi maalum ambacho kinakwenda kuangalia mabadiliko ya elimu katika nchi yetu.
Kwa upande wake, mkuu wa miradi ya taasisi ya Milele Foundation Bi Khadija Sharifu ameeleza kuwa wadau mbalimbali duniani wanaendelea kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu, ambapo Milele Foundation imeona umuhimu wa kuandaa mwongozo huo.
Naamini kwamba ili mtoto aweze kufanikiwa katika maisha yake, pamoja na elimu yake yote ambayo anayo, anahitaji kuwa nazo hizo stadi za maisha. Hii hatua ya kwanza ambayo tunachukua, ambayo inatusaidia kuelewa tatizo liko wapi, tatizo liko kwa ukubwa gani, tatizo ni nini hasa, ili tuweze kuanza kujenga vijana katika hizi na kujenga vijana hizi stadi za maisha na maadili.
Nikiripoti Asha Ali Hassan, ZBC.